Sasa serikali yenu hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, haiwezi kuendelea kuangalia tu kwamba tunaendelea kuwa katika hali kama hiyo. Maana yake kwamba kama tutaendelea kupoteza mifugo, hali ya uchumi ya mtu mmoja mmoja katika mikoa na kanda ambazo zina mifugo, ambazo ndio zinategemea uchumi wake, maana yake ni kwamba watu wengi wataingia katika hali mbaya sana ya kiuchumi. Kwa hiyo tukaona tuje na mpango, sio kuja nao mpango tu, lakini na kuusimamia na kufuatilia. Lakini ni mpango shirikishi ambao sisi viongozi wa kiserikali, wa kimila na wazee maarufu na kadhalika tushirikiane kufanya huo mpango na kuusimamia, kwamba tujue kwanza eneo letu lina ukubwa gani. Ili eneo letu la Monduli, tunaposema Monduli ina ukubwa wa kiasi gani, lakini pamoja na ukubwa wake kuna sehemu zipi ambazo ni kwa ajili ya makazi, ni sehemu zipi ambazo tunayo misitu na vyanzo vya maji, ni sehemu zipi za uhifadhi, ni sehemu zipi tunaweza kulisha mifugo yetu, ni sehemu zipi tunaweza kunywesha mifugo yetu, ni sehemu zipi ambazo tunaweza kulima na kadhalika na kadhalika. Lakini mtakuwa mnajua kwamba katika eneo letu hili ng'ombe wakizidi kiasi hiki, ni utaalamu sasa huo. Huo ni utaalamu. Na watu wengine huwa wanabishana na utaalamu. Sasa nyie mtakaa mtasema bwana, hapa wataalamu wametuambia eneo letu hili linatosha labda ng'ombe 20,000 au 10,000. Lakini sisi tuna ng'ombe zaidi ya hapo. Tunafanyaje? Sasa mpango huo pia utawapa mipango mizuri ya kufanya biashara. Mtaweza kuvuna mifugo yenu, mtaweza kubaki na ng'ombe ambazo au mifugo ambayo wakati wa kiangazi haiwaletei shida wala muingie hasara ya kupoteza mifugo.
Wafugaji tunatakiwa tubadilike. Tunatakiwa sasa tuanze kukubali kufuga kibiashara. Tunatakiwa tufahamu mbinu bora za uzalishaji, lakini namna ya utunzaji wa malisho na mazingira kwa ujumla, kwa sababu mazingira yakiwa katika hali nzuri yatatusababishia tuwe na mvua za kutosha, na kwa maana hiyo tutapata malisho ya kutosha kulingana na mifugo yetu.
Mapendekezo yetu sisi kama wataalamu kufanya demarcation. Demarcation ni kuweka mipaka, Mipaka ile kwenye vyanzo vya maji kwa mujibu wa sheria. Tuweke kwamba hivi ni vyanzo vya maji, wenye viti, watendaji wa serikali za vijiji, wa kata watusaidie kwamba hivi ni vyanzo vya maji tunavihitaji sisi sote. Hakuna mtu ambaye hahitaji maji. Hakuna kiumbe ambacho hakihitaji maji.
Kwamba tuna mpango hapa ni malisho ya kiangazi, hapa malisho ya masika, lakini kama sisi wenyewe hatujakaa pamoja tukaeleweshana, tukajua umuhimu na kufanya tathmini kama ambavyo tutaenda kufanya huko mbele, haitakuwa na maana. Kwa hiyo sambamba na hilo, tuelewe pia lengo la kikao hiki ni mupate, yani hizi takwimu tunazozitaja hapa ili zijenge sasa uelewa kwamba tuna hali gani mpaka sasa na tathmini tunafanya vipi.
Sasa hii kikao ni nzuri sana kwa sababu umetugusa sisi kama wafugaji. Na sisi ndio serikali ndio inataka kufanya, kwa sababu nimesikia si milioni ngapi imepotea kwa ajili ya mifugo. Bilioni 18. Kama kikao hii yanayeongozwa na mwenyekiti wa wilaya, mkuu wa wilaya, naomba wataalamu wapite kila kijiji. 2019 nimeenda pale Orkeso kidogo nipatane na msukosuko, nikakuta zile chanzo za maji, nasema Nikamwambia kuna maji nzuri pale. Bahati nzuri kidogo nipeleke ni ng'ombe 60 kama ng'ombe 60 na mmoja akaniambia ukienda pale tayari ng'ombe imeondoka yote. Nikarudisha ng'ombe, wengine akaniambia sisi tumechagua kwa wakulima. Hii ng'ombe inatusumbua. Hii ni faida yako, sisi tumechagua ukulima. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao hii iwe semina kwa kila mtu na kila kijiji, kwa sababu sisi tumepakana na eneo la mafunzo ya kijeshi na malisho. Naomba tukae makini. Sasa kwanza ukataji wa miti, ile miti asili nilikuwa nazungumzia. Mimi situmii mkaa, lakini unakuta watu kutoka mbali wanakata usiku kwa ajili ya kuzuia zile ng'ombe, wanalisha pale, wanakata miti usiku. Tunataka hizo kichanzo tuidhibiti. Tukikuta ng'ombe imepitia kwenye kijiji, kwanza imepitia wilaya, kata, kijiji, tujue ng'ombe ngapi imekuja. Kwa sababu huwezi kula chakula mwenyewe, lakini nataka tuidhibiti. Hatuwezi kuwa na ng'ombe ya kufa kila siku.
Tunaomba tusimamie kwa sababu sisi ni watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba tutekeleze ilani kulingana na mujibu wa sheria. Lakini tunaomba msaada basi. Ile eneo ambayo imetengwa kisheria isimamiwe, kwa sababu sisi hatuna jeshi kama wenye viti wa vijiji. Wilaya tunaomba msaada kubwa na maofisa ardhi wilaya hao wa kweli kusimamia ile haki.
Kwa ushauri wangu kwa serikali ya wilaya ni kwamba irudi sasa kwenye jamii. Kwa mfano, katika kijiji changu cha Arikatan tuna mabwawa mengi sana ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa yanatusaidia, lakini sasa hivi yote, karibia yote sasa hivi yamejaa udongo. Kwa hiyo hata mvua juzi zilizonyesha juzi hapa, yale maji yote yameondoka.
Sasa kikao hiki ihamie kwenye vijiji, tukaelimishwe. Ni kweli dhahiri kabisa kama sasa hivi tulivyoambiwa kwamba kwanza, mfano mimi Bruno nitenge eneo langu kwa sababu mimi ni mfugaji, kwanza niwe na namba ya eneo kubwa la kufuga, ndipo sasa nipate kufuga mifugo mingi. Lakini kama huna eneo la kufuga lakini unapenda kufuga, ni lazima utawaletea watu wengine ambao wana maeneo makubwa athari kubwa ya kupoteza mifugo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa kupitia kikao hiki tupate sasa elimu, kwa sababu Wamasai hatuna elimu. Tupate elimu sasa ya ufugaji bora, tupate elimu kubwa vijijini.
Kitu kilichoharibika ni mazingira, hata kama mkienda mahali popote pale. Wakati babu zetu walipoanza katika wilaya hii, kama DC alivyokuwa anasema, ni wachache. Ilikuwa inahesabika boma zilizoko Sepeko, zilizoko Makuyuni, zilizoko Monduli, lakini sasa hivi imekuwa ni maelfu.
Sasa piga mahesabu kwamba akizaa leo, kihesabu siku 70 unampandishia. Maana ni kwamba kila mwaka yule ng'ombe anafanyeje? Anazaa. Kwa hiyo mimi kwa mwaka huwa ninauza ndama 7. Azaliwe wajike, azaliwe dume, lakini nauza. Na yule ndama akizidi miezi 8, akifika miezi 8 mpaka 10, ndama mmoja namuuza kwa shilingi milioni 2. Awe jike nitamuuza milioni 2, awe dume nitamuuza shilingi milioni. Kwa maana hiyo mimi kwa mwaka nikivuna tu wale ndama, Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi milioni 14 napata. Hizi za maziwa nagawana na mfanyakazi, kwa sababu nina wafanyakazi wawili, lakini sijawahi kutoa ng'ombe wangu wakaenda kula kwa jirani. Na haya ni mahesabu madogo sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.